Bana, unaambiwa mtoto wa nyoka ni nyoka, na moja kwa moja leo hii kuna kitu ambacho Zari pamoja na Tiffah wanakifanya. Watu wengi wanasema kwa namna ambavyo Zari ameishi na jinsi ambavyo anaishi kibosi, ndivyo ambavyo anataka watoto wake pia waweze kuishi kama vile ambavyo yeye anaishi. Sasa moja kwa moja kuna hii hapa video ambayo imeshangaza Watanzania, imeshangaza watu wengi sana, ikionyesha Zari akiwa pamoja na Tiffah hapa. Moja kwa moja wanatoka nyumbani kwao hapo kwenye magari mengi kabisa na wanaenda ofisini. Zari amemvalisha Tiffah kama vile ambavyo anavaaga. Unajua mara nyingi sana ukiingia kwenye akaunti ya Instagram ya Zari au Snapchat, kuna suti moja ambayo huwa anaipendelea sana kuivaa siku za Jumatatu. Hiyo suti ni ya mistari ya blue na ina kizibao. Sasa Zari amemshonea pia Tiffah suti kama hiyo, na hapa inaonyesha video hii ikionyesha Tiffah akiwa anaingia ofisini pamoja na Zari. Watu wengi wanasema kweli Zari naye pia anataka mtoto wake aweze kuishi maisha ya kibosi kama yale ambayo anaishi yeye. Bana, hapo chini andika comment yako kuhusiana na hili jambo ambalo Zari amelifanya leo, kuonesha upendo na kumvalisha Tiffah kibosi na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema Zari, Mungu amsaidie, kwa sababu malezi yake si malezi ya kawaida, ni malezi ambayo pengine kila mama wa Kitanzania anatamani siku moja aweze kulea watoto wake namna hii ambayo Zari analea. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi. Hapo chini andika comment yako kuhusiana na video hii na utaniambia unahisi Tiffah akija kuwa mkubwa anapendezea haswa kufanya kazi gani. Kuna wengine wanasema Tiffah ni bora awe mwanamuziki kama Diamond Platnumz, kwa sababu hata ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram ya Tiffah unakutana na video mbalimbali akiwa anacheza na vitu kama hivyo. Kuna wengine wanasema Tiffah itabidi afuate kazi za mama yake za brand ambassador na vitu kama hivyo, influencers na vitu kama hivyo, ni vitu ambavyo vitampendeza sana Tiffah. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD. Nikushukuru, uwe na siku njema.